Hatua hiyo imekuja baada ya wakazi wa kijiji hicho kuiomba serikali kuweka huduma ya maji pamoja na kuboresha miundombinu ya barabara katika maeneo mapya ya milima Mawe Sande ambako wanatarajia kuhamia kufuatia kijiji chao kuzingirwa na maji ya Ziwa Tanganyika na kupelekea baadhi yao kukosa makazi kutokana na nyumba zao kubomoka.
Omba serikali ikatusaidia barabara na maji, ili watu tunapopanda kule mlimani tutakuwa na uwepesi wa kupata maji kwa urahisi, na wakati mwingine tunapata barabara kwa ajili ya usafiri wa kwenda sehemu maeneo ya kwetu.
Maji ya kuchota kunywa na kutumia kuoga nini hamna, ni shida. Tunaiomba sasa serikali itupe msaada wa maji na barabara pia, ili tuhamie tukae pale tufanye makazi.
Kaimu meneja wa RUWASA wilayani Kalambo Francis Mapunda amesema serikali inapeleka miundombinu ya maji safi na salama kwenye kijiji hicho.
Ya mikakati tulionayo kuwa sasa hivi tunafanya upembuzi yakinifu kwa vijiji vyote vilivyopo mwambao mwa Ziwa Tanganyika ili wananchi wale tuweze kuwajengea miundombinu ya bomba na waweze kupata maji kutoka chanzo cha Ziwa Tanganyika.
Akiongea ofisini kwake, mkuu wa wilaya ya Kalambo Juliet Binyura amewasihi wakazi wa kijiji hicho kuendelea kuhamia katika maeneo ya miinuko.
Wale ambao wako mpakani, wamepakana na Ziwa Tanganyika, ni kweli wengine maji yameshajaa kwenye nyumba zao na wengine tayari sasa wanatafuta makazi pa kuhamia, kwa sababu maji ni mengi sana, ziwa limejaa kweli kweli. Kwa hiyo nawaomba sana mjitahidi kuhamia kwenye miinuko, kwa sababu mmezungukwa na mlima, miinuko ipo, msiendelee kusubiri mpate madhara makubwa.